Tanzania tu. Samia ameshinda. Fanya pale umalaya. Sasa ni hapa tu ikuwe hapa Kenya. Si viwete Kenya. Si umalaya Kenya. Samia Suluhu, hii Kenya tuko na viwete wetu. Na viwete wetu wanafanya kazi. Viwete wetu hawatapatapa kama viwete wa Tanzania wanatapatapa hapa CBD wakiombaomba. Sasa tunakuambia kuanzia saa hii, hatutaki kujua kiwete anatembea, hatutaki kujua kiwete wa Tanzania anafanya nini. Kitu tunataka Samia akuja achukue viwete wake hapa nini CBD awarudishie kule Tanzania. Sisi viwete wetu wanafanya kazi. Lakini viwete wa Tanzania wamezuia mpaka viwete wetu wa Kenya waweze wakafanya chochote juu kuomba, wao ndio wanaomba. Na wamechukuliwa rumu moja pale nini Kariobangi karibu na Light huko chini. Rumu moja gorofa kutoka chini mpaka 6th floor. Wanatolewa pale, wanachukuliwa na hizi magari za Kariobangi. Wanapelekwa town. Wanaenda wanaombaomba huko. Alafu Mkenya, kiwete Mkenya, yeye kazi yake anafanya kazi gani? Anafanya kazi. Hata wengi wao wa Kenya, wengi wao viwete. Wengine hata unawapata wanashona viatu. Lakini unapata wa Tanzania, viwete wa Tanzania wanachukuliwa na magari Kariobangi wakipelekwa town na vikombe.
Na kikombe.
Na mimi niliambia Wakenya wenye wanaombwanga pesa kila saa na hawa viwete. Mimi siwezi nikakubali nini Samia atumie jeshi ya Uganda iende Tanzania waue nini wa Kenya, alafu sisi nini viwete waka hapa wanaomba pesa na vikombe. Ukienda pale nini pale Gikomba unapata wanauza pale manguo. Ukienda si nini, ukienda sijui Mombasa, kila mahali wako wanafanya biashara. Alafu unapata huyu mama mwenye anakaa kama panya anakuja anachukua Wakenya wetu akiwadhulumu vile anataka. Then unapata president mzima anakuja na congratulate Samia kwa kitu yenye alifanya. Kama Samia alipita kiukweli, mbona apishiwe kwa nini? Kwa kambi ya jeshi. Since Africa ipate independent mpaka wa leo hii, tangu lini tukaona rais anakuja anapishiwa kwa nini? Kwa jeshi, na tena anasema amepita. Mimi nataka kuambia Samia hivi, sisi Kenya tena tujazaa viwete wengi. Sisi hatujazaa viwete wengi. Na hiyo nyumba yenye mnaona pale, hiyo nyumba inafanya biashara. Niambie ni pesa ngapi huyo kiwete akisanya? Hata tuseme tu 1000, yende ibadilishwe Uganda, ibadilishwe Tanzania. Hiyo ni pesa ngapi kwa Samia?
Unamaanisha unasanya pesa unapelekea Samia?
Samia ndiye anakula hiyo pesa. Alafu wewe Mkenya unapata huyo kiwete anataka kupanda gari ya Kariobangi, anakuambia ati samahani nisaidie niingie. Baada ya kusaidia ni kusukume chini ya gari ukanyagwe. Alafu unapata wajinga wana congratulate Samia wakisema ati Samia ameshinda, ati Samia alishinda. Mimi nasema wale watu wa Kenya, mkipata kiwete pale CBD, Luthuli Road, mkiwapata pale wanaomba, piga huyo mtu kofi atembea aende kwao. Hao watu nani? Tumesaidia Samia, tukaita paka Ezekiel aombee hawa viwete warudi kwao, hawaponi. Mimi siwezi sifurahi, lakini ile kitu inafanyika pale Tanzania, ati Wakenya wanadhulumiwa huko, then sisi tumeweka hapa mizigo zenye hata sisi hatuwezani nazo. Angalia, ukienda pale nini? Ukienda hapa nini? Gikomba. Karibu hapa na Isili, utapata Watanzania wamejaa. Wengine wanafanya pale umalaya, wamechukua nyumba za matope, wanaume wapiti pale, wanasanya kwao pesa. Ukienda town, hao ndio wanatuhangaisha. Wengine ni vipofu, wengine sijui akaje. Mpaka unashindwa. Haya, kuja pale Allsops. Unawapata wamekaa karibu na nini? Na nini na gate ya nini? Ya JSU. Bado wanaomba hapo. Lakini wewe mtu timamu ukipita pale kwa ile gate utavurugwa vibaya sana. Sasa sisi Kenya, ati sisi tulindia watu viumbe zao na sisi wetu ati tukua tukisema ni wazuri. Bwana Samia, chukua viwete wako watoka hapa Kenya warudi huko. Na kama si hivyo tunakupatia 24 hours. Hao viwete wakuwa wamerudi huko. Na hiyo nyumba yenye wamekaa wamejaa wote, hiyo nyumba hata inafaa ichomwe.
Wachomewe ndani. Ile wakati wa mimi dada na mwaga viwete Lake Victoria, na sisi ndio tunachukua viwete wa Tanzania na sisi tunaweka hapa. Si tusanye pia sisi hizi viwete kama si nini kurudisha huko twende tupeleke Lake Victoria. Kwani tutakuwa tunapombeleza huyu mama Samia kila siku, ati tunapombeleza Samia kila siku tunapombeleza Samia? Kwani yeye ndiye ako na nini? Hata kama ako na mimba ya president ya miezi 7, sisi hatutaki kujua. Sisi kitu tunataka kuambia Samia, wa viwete wetu wa Kenya wanafanya biashara. Hawajakaa na vikombe. Kila saa mtu ako na kikombe. Ati nipeleke town, wanapelekwa town. Kila saa na kikombe town, kila saa na kikombe town. Alafu wewe Mkenya umetoka kazi, saa zingine unafanya kwa hoteli, saa 11 unapata kiwete wa Tanzania amekaa kwa nini? Karibu na mlango ya hoteli. Hadi ni azime.
Unamaanisha viwete wa Kenya wamekuwa empowered.
Wetu wa Kenya bwana wako sawa. Wamekuwa mbao mpaka unaona mwingine unaweza mpata kwa ofisi. Lakini Samia wamesoma.
Wamesoma.
Sasa Mkenya, Mtanzania saa ngapi asome na ni kiwete, na Samia hana hiyo shughuli, na Samia ni class 6 dropout. Ukimwambia maneno na State House hajui, lazima useme ikulu ya Tanzania. Wewe unajua Tanzania mtu mwenye alisoma alikuwa nani? Julius Nyerere, na alisomea kule Scotland, akarudi hapa ndiye akatengeneza chama yake. Lakini niambie ati Samia mtu class 6 dropout anakuja anajiapisha kwa jeshi, na ndio nimegundua jeshi ya Tanzania kama wako na
Samia Suluhu ni doctor ndugu yangu, ako na title ya doctor, amesoma.
bwana, tofauti ya dokta wale wa kutengeneza hata ndrat na hizi vitu zingine na dokta really. Unaona hii kitu ya watu wanakuja na majina sijui dokta sijui nani dokta sijui nani. Au watu inakuanga ni propaganda. Madokta wenyewe wako. So ukiniambia mtu kama Samia ni dokta, kama ni dokta, mbona anafanya vitu kama hizo zenye alikuwa anafanya hizo juzi? Watu 700 wanauliwa. Wengi wao wanapatikana ni wa Kenya. Hakuna mtu ameingilia hiyo. Ukikuja unapata kuna mtu mwingine anatoka hapa AU. Chairman wa AU. Sijui Yusuf, sijui nani. Anakuja kucongratulate Samia. Hata ameshinda. Na aliyeko pale kusaidia Afrika. Amekuwa pale anamgogo kwa sababu ni Muislamu mwenzake. Unajua hata huyo mtu wa AU huyu, hata Raila akikufa hakutuma hata hakutuma rambirambi ya pole. Alinyamazia. Lakini Samia hata ameiba, lakini anakuja na mcongratulate wakiwa na William Samoei Ruto na Museveni. Sisi tunataka kusema hivi, hii Kenya tumelisha watu, tumelisha maforena ya kutosha. Tanzania hakuna vita ilianza sijui mwaka gani. Wao watu wenyewe mahali walizaliwa wakiwa viwete, warudi tu kwao na hizo viwete zao. Samia tumekuambia kuja uchukue viwete zako. Uzuri Sakaja ako na gari ya nini ya takataka. Hizo magari za takataka tunaweza sanya na tuziweka hapo zikuje. Sisi wa Kenya wawezi wakakuwa wanauliwa kule Tanzania, wengine wanaabductiwa. Alafu sisi tumenyamaza tunasema ati sasa tuko sawa. Sisi hakuna vile tutakuja tu, hakuna vyenye tutakubali Samia Suluhu kukuweka mdomo sana sana Kenya. Kitu kitokelezea Kenya, kitu kitokelezea Kenya. Hata maandamano yenye ilikuwa, sisi ndio tuliambiwa nini Watanzania waende kwa barabara. Si nini? Si ni haki yao waliamua waende kwa barabara. Then mna abduct wengine, mnawacha wengine, na mnaona tu viwete wamejaa hapa wa kutoka Tanzania. Wenye sisi tunalisha. Viwete wetu wako kwa maofisi, lakini unapata kiwete wetu anatoka akienda kwa nyumba anapata kiwete Mtanzania amekaa pale anamtolea pesa. We niambie, huyo mtu akienda kwao akibadilisha hizo pesa ni pesa ngapi? Na ndio pesa zenye Samia anapata ushuru kutoka hapa Kenya. Jua wewe uniwezi niambie ghorofa moja inaweza chukuliwa kutoka chini mpaka juu pale Kariobangi imeweka viwete wa Tanzania, alafu mnatuambia sisi ndio tukue tu wazuri, ati tujipembeleze na viwete wenye hawajielewi, ati tuko sawa. Bwana Kenya inji yetu, viwete wetu wamesoma. Kama Samia ulishindwa kusomesha viwete, sisi hatuna haja na wewe. Na tuna time na kujibishana na wewe. Wewe ni mwanamke. Na wewe kama vile wewe ni mwanamke, nyinyi wanawake ndio mliona shetani na macho live live. So hiyo ujinga peleka Tanzania. Mahali uliua Magufuli wewe mwenyewe ndio unajua.
Sisi kitu tunataka tushughulikie viwete wakuwa natoka hapa na nini Kenya wakuwa narudi huko kwenu. Watu wawezi wakakuwa nafanya kazi kwa maofisi hadi tena wanawachangia pesa. Kusema ati ni si kupenda kwao, kupenda kwao nini? Mimi ndio niliambia Samia tuletee viwete hapa Kenya. Ndio mtuambie si kupenda kwetu, si kupenda kwao. Kama si kupenda kwao, si kule Tanganyika kuna mahali nini Dodoma, si wanaweza nini? Si wanaweza sanya huko pesa. Dar es Salaam si wanaweza sanya pesa. Sasa ni hapa tu ikuwe hapa Kenya. Si viwete Kenya, si umalaya Kenya, Tanzania tu. Alafu unakuja unaniambia ati Samia ako sawa, ati Samia ako sawa. Alafu unapata ng'ombe zingine zika hapa Kenya. Ng'ombe zingine zika hapa Kenya. Kuanzia kwa government mpaka raia wenye wana support Samia. Fisi imechukua panya. Imeenda kuwakilisha nani? Imeenda kuwakilisha nini? Paka. Pia inafika huko inasema ati imekuja kwa idhini yetu. Naambia Kindiki, fanya hivi. Wewe ulienda ukiwa peke yako. Hukuenda na sisi. Ulijienda kujiwakilisha wewe mwenyewe na William Samoei Ruto. Hukuenda kuwakilisha sisi. So hiyo ni paka yenu, nyinyi mlienda kuiwakilisha. Na sisi kitu tunasema tuna demand. Viwete lazima watoke hapa wa Tanzania warudi kwao. Ni kama sivyo wewe Mkenya ukipata huyu mtu anataka kushuka kwa gari, shukisha, ingiza chini ya nini ya gari. Muongeze ulemavu mwingine. Ukiona anakuja ati samahani, ende uambie Samia huko. Mimi niko yaani ushika weka chini, wangapi wamekufia Tanzania? So hizi viwete si unajua hizi ni kama city, ni cabbage ni town. Hawa ni kama cabbage town. Ukienda kwa ile magari za Mombasa utapata wamekaa hapo. Si za Western utapata wamekaa hapo. Ama kama ni hivyo wafunguliwe sehemu yao yenye watakuwa wanakusanya hiyo pesa wakirudi wakipelekea nani? Ruto achukua wapeleke State House, aishi nao.